Ndugu zangu, mimi niko hapa sio kupepesa maneno, kwa sababu najua Chama cha Mapinduzi kinaongozwa kwa utaratibu. Tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa. Mpaka tulipofika hapa, wenye viti waliokuwepo wamefanya kazi kubwa kuibadilisha Ilemela na hususan Pasiansi. Lakini hapa tulipo najua pana changamoto. Kuna familia za watu 7 ambao wameshafanyiwa uthamini karibu milioni 350. Najua hawajalipwa, hilo nalifahamu. Changamoto inatokana na mabadiliko ya wakurugenzi. Leo yupo huyu, kesho hayupo, anakuja huyu. Lakini kwa hatua iliyofikiwa mpaka kufanyiwa uthamini, kazi hiyo sasa nitamwachia Leticia hakikisha amekamilisha. Kule mimi tayari wathamini walishakuja, ni jukumu lake yeye kuhakikisha anamsumbua mbunge, anamsumbua diwani, ili kile kilichofanyika kiweze kutekelezeka. Hapo vipi? CCM na serikali yake haisemi longolongo. Ukishafanyiwa uthamini, mwisho wa siku utalipwa, na uthamini ule ukichukua muda mrefu, bado utarudi kufanyiwa uthamini upya kama miaka mingi imepita, wanaangalia kwa thamani ya leo. Hiyo ndio kero kubwa ambayo naijua katika eneo hili. Maeneo mengine yote tunafanya vizuri. Juzi tumekabidhi mkandarasi barabara ya Breweries ambayo inakwenda mpaka kule kwenda kukamata Bwiru, lakini bado kuna maeneo mengi, kuna zahanati inajengwa kule Bwirelini, kuna mambo mengi yamefanyika hapa. Lakini ninachosema, maendeleo ni mchakato. Huwezi ukafika leo ukasema umemaliza kila kitu. Nyinyi wote hapa tukiangalia watoto wako kibao, vyumba vya madarasa kila leo vinajaa. Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa kutuletea pesa ya kutosha, bilioni 8 na zaidi upande wa elimu. Lakini ukipita mwaka mmoja unaofuata madarasa yamejaa. Kwa nini? Tunakula samaki, uzalishaji unakuwa mkubwa, watoto wanafyatuliwa kama tofali kila leo. CCM oye! Kwa hiyo tutaendelea kuongeza madarasa kwa sababu bado damu zinachemka na watu wanaongezeka. Kwa hiyo ukikuta watoto wako 50 tunasema hilo limetosha. Wako 60, 70, tunaanza mchakato wa namna ya kuongeza vyumba vya madarasa. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo maendeleo hayatafika mahali yafikie kikomo kwamba tumefika basi. Nimetolea mfano mmoja tu wa elimu. Sekondari pia tumepokea zaidi ya milioni 19. Hizo zote Mheshimiwa Rais analeta. Kila mnalompelekea tunashushiwa pesa hapa. Lakini ili uwe na maendeleo ya kweli, ndugu yangu, wasikudanganya, hakuna cha mbunge, hakuna cha diwani, hakuna cha nani. Anayejua mihemko ya mgonjwa ni yule unayekuwa naye kwako. Ili uweze kujua hitaji la Pasiansi ni nini, mwenyekiti wa mtaa lazima awe ni mtu mwenye upeo, mtu mwenye uelewa, mtu anaweza kukaa na watu wake na kujua shida zao. Chimbuko la maendeleo ni kwa mwenyekiti wa mtaa na mabalozi wake. Mabalozi oye! Ukikuta mwenyekiti wa mtaa kila siku anakimbilia kwa diwani, anakimbilia kwa mbunge, huyo hatoshi. Ndio maana nimesema Leticia, swala la hapa tulipolifikisha ni wewe sasa kulibebea kibebea mpaka uhakikishe watu wanapata malipo yao. CCM oye! Kwa hiyo nachotaka kuambia wanapasiasi, wenye viti wote hao niliowaita, hao ndio wanajua shughuli za maendeleo. Ukiona Ilemela inapendeza, ukiona Pasiansi inapendeza, ni wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao. Lakini kichocheo kikubwa cha maendeleo ni mabalozi. Mabalozi oye! Mfumo wa Chama cha Mapinduzi tunaanzia balozi kwenda juu. Balozi ni shina, mwenyekiti wa shina na watu wake. Kwa hiyo mchakato wa maendeleo, ndugu yangu, usikimbilie kwa diwani, usikimbilie kwa mbunge, anza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambako ndiko hasa chimbuko la maendeleo. Jambo lingine, hata kwenye ujenzi wa nyumba, ndugu zangu, msingi usipojengwa imara, utambue nyumba ile haitakaa imara, itapata nyufa na mwisho wa siku itabomoka. Mwaka huu 2024 CCM tunaanza kuweka msingi wa nyumba imara ya Chama cha Mapinduzi kwenda kukamata dola 2025. CCM oye! CCM safi! Ukikosea kwenye msingi, jua nyumba yako itatetereka, itayumba na mwisho itaanguka. Lakini jambo dogo tu niwaambie ndugu zangu, usihadaike na rangi, utamu wa chai ni sukari. CCM oye! Na usianze Tafuna Big G yako imesha kuzoea na kinywa kinachangamka, alafu unakutana na mtu anakuonyesha karanga mbili, unatema unakula karanga. Karanga zile zitakwisha, zitaondoka, unaitafuta Big G huipati. CCM oye! Endelea na kutafuna Big G yako kwa sababu tayari inakuweka kuwa imara, taya zako zinafanya kazi muda wote. Habari ya kupewa karanga mbili alafu ukatafuta na maji, kiu kinakuwa kingi zaidi, mwisho wa siku upati, alafu unaumia koo bure. CCM oye! CCM safi! Nyumba imara inajengwa mwaka huu 2024 kupitia wenye viti wetu. Na ndugu zangu mlioko sokoni hapa, mmesikia mwenezi amesema changamoto kubwa ni watu kutaka madaraka, watu kutaka maeneo bila sababu za msingi. Hivi leo soko lisingekuwepo, watu wangekuwa na hemea wapi? Mnachoweza kusema hapa ni kuomba kuboreshewa soko liwe zuri, kwa sababu tayari liko hapa. Kwa swala la msingi, kazi nyingine mtakayomsumbua nayo mwenyekiti wenu, la kwanza ni la fidia, la pili ni la soko. Mabarabara yanafuata. Jimbo la Ilemela, manispaa ya Ilemela tumeshaleta mitambo ya barabara. Kwa hiyo ile habari ya kufukuzana kila siku haipo tena. Mitambo imeingia, wakati wowote mtaa utakaohitaji wanafanya mawasiliano kupitia ofisi ya diwani, inakwenda halmashauri, greda linakuja hapa linatengeneza barabara. Hatuna tena ile changamoto tuliokuwa nayo. Kwa hiyo hatutarajii pia kuwa na mabarabara mabovu kwa muda mrefu, kwa sababu tayari tumeshajikwamua kama manispaa. Nimekusimamisha hapo makusudi ili nione stamina yako. Utachoka, utachoka. Uko sawa? Uko poa? Hebu sema maneno mawili nisikie kabla sijatoka.
CCM oye! Pasiansi chini oye! CCM oye! Wananchi wa Pasiansi chini nawapenda sana. Kwa majina yangu naitwa Leticia Alex Makongoro, niko hapa kunadi sera za Chama cha Mapinduzi. Siku hii ya leo niko mbele yenu, nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuwaombeni kura. Jamani, wananchi wa Pasiansi, niko mbele yenu, naomba kura zenu zote za ndio. Hiyo siku ya kesho nipeni kura, alafu baada ya hapo nitawatumikia. Mimi kama mwenyekiti ambaye nimeomba kuwa mwenyekiti wa mtaa huu, nataka kuja kwa ajili ya kuleta maendeleo katika mtaa huu. CCM oye!